Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anakuletea habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Serikali ya Zimbabwe imeondoa wanafunzi 118 kutoka Ukraine hadi nchi jirani. Tovuti ya gazeti linalomilikiwa na serikali ya Zimbabwe, The Herald, imeripoti kwamba wanafunzi hao wamehamishiwa katika nchi za Romania, Hungary, Slovakia na Poland. Waziri wa habari wa Zimbabwe amenukuliwa na gazeti hilo akisema kwamba wanafunzi hao watapewa tiketi za ndege kurudi Zimbabwe, akiwahimiza wanafunzi ambao bado wapo Ukraine kutafuta namna ya kufika Poland ili waweze kusaidiwa. Balozi za Zimbabwe nchini Russia na Ujerumani zinasimamia shughuli ya kuwahamisha wanafunzi hao. Mwanamuziki wa Nigeria Yemi Alade ameteuliwa kuwa balozi wa dunia kwa ajili ya kampeni ya kuhimiza watu kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona Africa. Alade ameteuliwa na kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa Africa CDC. Kampeni hiyo inawatahadharisha Waafrika kutoachwa nyuma katika chanjo dhidi ya virusi vya korona. Alade ameandika ujumbe wa Twitter akisema kwamba amefurahishwa kuungana na maelfu ya Waafrika katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa Africa CDC, asilimia 12.33 ya watu Africa ndio wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona na asilimia 0.91 wamepokea chanjo ya ziada ya kuimarisha kinga ya mwili. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari anatarajiwa kwenda London kwa ukaguzi wa kiafya. Vyombo vya habari vya Nigeria vinaripoti kwamba Buhari atakuwa London kwa muda wa wiki mbili. Rais huyo amekosolewa kwa kukataa kuachia madaraka kwa muda kwa naibu wake wakati anapopata matibabu kama inavyoelezewa katika katiba. Buhari vilevile amekosolewa sana kwa kwenda nje ya nchi kwa matibabu wakati mfumo wa afya wa Nigeria unadhoofika kutokana na usimamizi mbaya na ukosefu wa fedha. Rais huyo wa Nigeria yupo Kenya kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira na anatarajiwa kuelekea London kutoka Nairobi. Na mwandishi wa riwaya raia wa Uganda Kakwenza Rukirabashaija ameshitaki serikali ya Uganda kutokana na mateso aliyopata akiwa korokoroni. Kakwenza alitoroka Uganda baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kumtusi Rais Yoweri Museveni na mwanawe wa kiume Muhoozi Kainerugaba kwa kutumia ujumbe wa Twitter. Amekana makosa dhidi yake na anataka mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kutangaza kwamba kukamata kwake, kuzuiliwa na kupigwa ilikuwa ni kinyume cha sheria. Mwandishi huyu ambaye ameshinda tuzo kadhaa kwa uandishi wake alitoroka Uganda mwezi uliopita baada ya kuachiliwa kwa dhamana. Alitoroka Uganda kupitia Rwanda na baadaye kuingia nchi ya tatu ambayo haijatajwa kabla ya shirika la kuwahudumia wakimbizi la UNHCR kufanikisha safari yake hadi Ujerumani.